Kinyume, huyu mja mwanajamii akienda kinyume na utengenevu, tumeelewana, jamii inamfuata. Sisi Wazanzibari, hii sio katika tamaduni zetu mwanangu, au vipi? Si inatokeza mzee na unamsikia jirani anamwambia mwanawe kule. Ndio hivyo, anatengeneza uhusiano wa mwana na jamii yake, sababu mwana anaanza kuleta vioja ambavyo jamii itamshangaa. Jambo jingine ni kuweka uhusiano mzuri baina ya mja na mja, baina ya mtu na mtu, baina ya jirani na jirani. Maana ukiwa na uhusiano mzuri na jirani wako wa kushoto, ukiwa na uhusiano mzuri na jirani yako wa kulia, enzi za Rasuli au vipi? Ama enzi zetu hizi, ukiwa na uhusiano mzuri jirani wako wa kushoto na wa kulia na wa juu na wa chini, si tuna maghorofa sasa hivi? Haya, salama imepatikana, sababu na yule jirani naye atakuwa na uhusiano kama ule ule na majirani zake wa kulia na kushoto, na yule. Tunashangaa jamii nzima imefanya nini? Imetengenea. Pointi nyingine kwamba hii usus ijtimaia inatusaidia kuelewa wazi kwamba kila jamii ina hasaisi zake tarbawia, kwamba kila jamii ina hasaisi zake nini? Tarbawia. Nani hapa atapaelezea? Hapa nani atapaelezea?
Khasais za Kiislamu zinatofautiana na khasais nyingine, kwa sababu khasais za Kiislamu zinatokana moja kwa moja na kwenye Rabbania.
Ehe, Rabania au vipi? Ama jamii nyingine?
Katika wenyewe malezi yao, au tutasema shaitania sio Rabbania.
Tunaweza tukasema kama ulivyosema, umesema nini?
Shaitania
Shaitania au vipi? Yawezekana ikawa shaitania, sababu minal hawa wal hawa minan nafs wa inna nafsa la amaratun bisu. Tuna mgeni leo nao ametokea chini, pengine alisikia jirani wa juu na wa chini yako naye, hey, tumeitwa. Tupo pamoja? Haya. Pointi nyingine, na malezi, lengo kuu miongoni mwa malengo ni kutafuta kutatua matatizo na sintofahamu baina ya mtu na mtu, au baina ya mtu na jamii, au baina ya jamii na jamii.
Irudie swali ya pointi.
Katika malengo makuu ya nini? Ya usus ijtimaia, ya malezi ya kijamii ni kutatua matatizo au sintofahamu iliyoko baina ya mtu na mtu moja. Pili, baina ya mtu na jamii yake. Tatu, baina ya jamii na jamii nyingine,
baina ya mtu na mtu na baina ya mtu na jamii yake na
baina ya jamii na jamii. Kumbukeni kule tulisema katika malengo ya tarbia ni kwamba nini? Tupate usalama baina ya mtu na Na mtu, au vipi? Mtu na jamii yake kwa hapa duniani, na tusalimike na shari ya nini? Ya kesho akhera. Na katika malengo yake ni kuhakikisha kuna uwiano na ushirikiano baina ya taasisi tofauti za malezi ziliomo ndani ya jamii. Ndani ya jamii kuna taasisi ngapi za malezi kwani?
Tatu.
Tatu. Ipi na ipi?
Mama, barabarani,
Ehe. Barabarani, ehe.
skuli.
Na maskulini. Tukisema skulini ina maana na madrasa na universities. Tumeelewana jamani?
Turejee mwalimu, na katika malengo yake ni kuhakikisha.
Paweko ushirikiano na uwiano wa kufikia malengo ya nini? Ya malezi. Ushirikiano na uwiano baina ya taasisi za malezi, ushirikiano na uwiano baina ya taasisi za malezi ili tuyafikie malengo yenyewe ya jamii. Hapa inakusudiwa kwamba taasisi zote hizi tatu lazima zifanye nini? Zishirikiane. Lao hazitoshirikiana, hatutofikia nini? Malezi hitajika. Sababu twaweza tukayahitaji tumlee mwanetu malezi fulani, lakini baada ya kumlea malezi fulani nyumbani kwenye taasisi ya kwanza, naye ni mama mzazi, yeye ndio anaelea. Atapotoka mtoto kwenda marikiti, atafika barabarani kwenye taasisi ya ngapi? Ya pili, akapata vitu tofauti, kuanzia kwenye daladala, marikiti kwenyewe, anakuta watu watukana. Hilo unalomkataza nyumbani, lakini analikuta huko barabarani, marikiti linapigiwa debe. Tumeelewana jamani? Wanambomoa kile ulichomjenga na hali kadhalika. Pointi nyingine kwamba uhakika wa malezi unategemea adabu na nidhamu zilizomo ndani ya taasisi hizi tatu tulizozitaja. Adabu na nidhamu zilizomo ndani ya taasisi hizi tatu tulizozitaja. Tukisema taasisi ya kwanza ni mama, tunakusudia malezi ya nyumbani, nyumbani al-usra. Na tukisema taasisi ya pili ni barabarani, tunakusudia barabara yenyewe kweli na marikiti, mahala mahala ambapo hatukutarajia mwanetu atapita. Na tukisema madrasa, tunakusudia taasisi rasmi ambazo zaandaliwa na wanajamii wenyewe au serikali au kadhaa kwa ajili ya kukaa na vijana. Kwa hiyo hizi taasisi tatu ambayo ni mama, barabarani, njiani yani, na vyuoni, maskulini, universities, malezi tunayompatia mwanetu hayawezi yakafikia lengo moja kwa moja, ila inategemea adabu na nidhamu zilizokuweko huko. Maana waweza ukakuta mwanao anachukua muda mkubwa huko kuliko muda ambao anaofanya nini, anaokaa na wewe.
Ni kivipi mwanao hivyo baina ya wewe kukaa na mwanao na mwanao kukaa kwenye taasisi hizi nyingine mbili zilizobaki, wapi anakochukua muda mkubwa na kwa nini? Utoe jawabu halafu tueleze kwa nini. Ehe. Kivipi? Nani atajibu kwa nini? Baada ya kujibu atoe na sababu. Ni muda gani, yani baina ya wewe kukaa na mwana, yani muda anaochukua mwana wapi baina ya wewe na taasisi mbili zilizobaki anakokaa muda mkubwa, na kwa nini?
Muda mkubwa anachukua taasisi mbili zilizobakia,
Ehe, kwa nini?
kwa sababu kama mtoto bado ni mdogo, yani hajawa kwenda madrasa, anakuja pengine pale akiwa shughuli zake kubwa, pengine kula au anahitaji maji, akisha anatoka. Kwa hiyo mpaka anapotaka kuja kwenda pengine kama hajawa madrasa, mpaka anakuja ataka kwenda chakula tena, pengine apigwe, pengine ndio aje mama. Lakini kama hana shida, pengine kwa mtoto anaocheza umuone hapo. Na huyu anakwenda madrasa, pengine unaamka mtoto asubuhi unamtayarisha na zake na skuli, pengine mpaka saa 6 7 anarudi. Kisha hapo anakwenda zake chuoni saa 8 ndo zake chuoni mpaka 12. 12 akija, pengine muda mdogo tu unampata durusu, fanya hivi basi, pengine saa 3 analala basi, tena hapo mpaka asubuhi ndio mnaonana tena.
Katika mazungumzo yako umesema mtoto mdogo ambaye hajaanza nini?
Yaani hajaanza madrasa.
Madrasa.
Mm.
Haya, kuna njia mbili kwa mujibu wa mazungumzo yako.
Mm.
Mtoto ambaye hajaanza madrasa, ipo njia mbili.
Mm.
Njia ya kwanza kwamba mzee wake anamruhusu kutoka. Hiyo ni njia ya kwanza.
Mm. Mm. Sasa.
Si ndio maana ukasema hivyo?
Mm. Sasa.
Na njia ya pili, mzee wake hamruhusu kufanya nini?
Mm. Mm. Kutoka.
Kutoka.
Mm.
Huyo vipi?
Mie kwa uoni wangu mtoto lazima mruhusu kutoka, kwa sababu mtoto naye ukimlea ndani anakuwa yuko vingine. Yaani kutoka pengine asitoke nje, yani pengine kama kuna nyumba mbili jirani na jirani yake pale anakuwa anakaa pengine uwanjani kucheza, yani nakusudia sio kutoka kama ndo nini.
Haya tujalie
Yaani anapata kucheza yule mwenziwe kushia pamoja kucheza wao.
Haya tujalie huyo ndio yupi ambaye anatoka?
Ndio huyo alikuwa hajaanza madrasa huyo.
Ndio aliyekuwa hajaanza.
Ni mdogo sana eh.
Uhakika wa mambo, hata kama utakuwa humruhusu kutoka hata nje hapo, uhakika wa mambo muda mkubwa anauchukua sana na taasisi mbili zilizobaki kuliko wako wewe.
Eh, sasa. Yani. Hata huyu si tumemuona hapa dakika moja kaingia ndani huyu.
Na hapa ni kwa jirani, hajaenda pahala popote. Kwa hiyo yupo taasisi ya pili, madamu hayupo kwa mzee wake.
Ya pili. Kwa mzee.
Tumeelewana jamani? Moja hilo. Halafu pili, hata kama hatopata fursa ya kupanda juu kama alivyopanda huyu, ni kwamba wewe ni muda mdogo utamuelekeza, ukaendelea na shughuli zako. Unajua yupo ukumbini, hakwenda popote, ukaendelea na shughuli zako.
Popote.
Kwa hiyo hupo naye wewe, kuwa naye ni hapo unakaa naye, hatua ya kila jambo analolifanya upo naye, ndio kuwa naye.
Upo naye
Taasisi hizi zilizoko nje zinamfuatilia kila hatua, wala hazina muda wa kusema ziende zitizame chumvi imekoza ndani ya nini ya chakula.
hatua sasa.
Tumeelewana? Muda wote wanamfuatilia, na ndio maana malezi yakawa mabaya sana, kama yakawa magumu, sio mabaya, magumu.
Habari.
Sababu hizo dakika atazotoka nje kuenda skuli, kutoka nyumbani mpaka skuli atachukua dakika 15. Hapo anasomeshwa ndani ya dakika 15 ameshasomeshwa topic zaidi ya 20 zote kishazisomeshwa, tena amesomeshwa na wataalamu waliobobea katika kusomesha.
Kusomesha.
Wewe akija akitoka kule ndio ameingia ndani, huna tena wasiwasi, mwanangu amerudi salama salama. Ukaendelea na nini? Na kufua na kazi zako nyingine. Yupo wapi? Ukumbini, hukukaa hapo, hukuwa naye.
Sawa.
Sijui kama tupo pamoja. Yaani tuombe dua sana. Kwa hiyo kumbe ipo haja, lazima nidhamu na tabia ziwe zipo salama katika taasisi mbili zilizofanya nini, zilizobaki, ili tufikie nini? Malezi. Vinginevyo ni mtihani.
Kwa hiyo mwalimu hapo amekusudia hata kama mfano yumo ndani mwako pale na wahesabiki kama unaye wewe pale. Kama hujakaa naye.
Akiwa yumo ndani, ndio yumo ndani, anaendelea na vitu vyake, habari zake. Umenielewa? Na wewe upo jikoni unaendelea na mambo yako, lakini hujui anachokiendeleza pale alipo.
Shughuli zake.
Je, aendeleza homework ya taasisi ya kwanza au aendeleza homework ya taasisi ya pili na ya tatu? Sijui mmenipata? Sababu huko njiani anapewa homework anaondoka nazo. Tumeelewana? Kwa hiyo akifika nyumbani yeye ndo ataamua nifanye homework za taasisi ya ngapi? Ya pili na ya tatu, au nifanye homework ya taasisi ya mwanzo, malezi ya nyumbani. Sababu hauwezi ukawa jikoni, kumbe yupo huku kwenye magazeti ya sanaa, sijui yanaitwa sanii, yale anachora unyago yale. Tumeelewana? Unajua mwanangu yumo ndani chumbani, lakini kumbe kakuchanya nini?
Magazeti.
Magazeti. Mwanangu yumo ndani chumbani, kumbe yupo WhatsApp. Kila kitu anapewa kwa bei rahisi, ambacho unamnyima kwa bei ghali. Sijui kama tupo pamoja. Sijui mnanipata?
Sana.
Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.